Harakati za Bongo.
Mambo vipi?
Bwana mzuka sana kaka.
Kama kawa.
Kama kawaida mzee.
Tumeona leo umekuja kutambulisha movie yako ya Moris. Kwanza kwa mtu ambaye hakutambui, jitambulishe.
Bwana mimi naitwa Miss King au King Media. Ni producer ambazo na mimi ni deal na movie za action tu. Sasa hivi ndo na deal nazo.
Wewe ni producer peke yake.
Mimi ni producer na ni msanii pia.
Kwa kwenye movie ya Moris umecheza.
Movie ya Moris namba 1 sijacheza, ila namba 2 ndo nimebeba mimi mwenyewe binafsi kwa sababu nimecheza ni kama mdogo wake Badi yani. Yaani mimi ndo mdogo wake, kwa hiyo baada ya kufa yeye mimi ndo na revenge kisasi cha kwake. Kwa hiyo nimecheza mimi mwenyewe binafsi nimesema mwanzo mwisho. Yeah.
Sawa. Wakati tunazungumza hapa umetuambia kwamba movie imemshirikisha mtoto na mbwa. Hii imekuwaje?
Yeah, kwa sababu unajua unapofanya kazi kama hizi inabidi kwa lazima utumie akili kwanza, kwa sababu watu wengi wamefanya sinema za action, tumefanya hivyo nini, lakini hatukuwahi kufanya kumshirikisha mnyama akamsaidia binadamu akafanya matukio kabisa ukaona kweli mbwa anafanya matukio, hatujawahi. Kwa hiyo nikaona kwa nini mimi nisifanye, kwa sababu mimi vitu vingi huwa napenda kufanya. Kwa sababu sitaki ile kitu kusikia, kwa sababu wenzetu Ulaya wanafanya hivi, kwa nini na mimi nishindwe kufanya? Kwa hiyo mimi nimefanya. Kwa hiyo kama ulingo jinsi nilivyobuni nikafanya. Kwa hiyo na hii mbwa mimi kwangu ilikuwa ngeni sana kufanya. Ilikuwa ni rahisi na ni easy kabisa, yanafanya vitu vikubwa zaidi.
Na huyu mbwa umemtrain au ilikuwaje? Au ni mbwa ambaye umeishi naye kwa hiyo mazingira mengi anayajua au
Huyu mbwa ana mafunzo. Mbwa ana mafunzo, mbwa muelewa, lakini vile vile ni kwamba tayari unatakiwa utumie akili kubwa sana kumcontrol kiumbe ambaye kwamba hasomi script, maana yake huyu hasomi script. Kwa hiyo ni kwamba yani huyu una deal naye kiakili, yani anavyotaka yeye ndio unaenda naye wewe. Umeona bwana? Kwa hiyo tumecheza na akili zake. Na kile kitu ambacho tunakihitaji akifanye, kweli kakifanya kwa sababu kwa kutumia akili.
cutting zile.
Cutting zipo ndo sinema zote, hakuna hata sinema za drama lazima ufanye cutting.
Yaani cutting hazikuwa nyingi sana kwa sababu
No. Huyu jamaa huyu Moris bwana ni muelewa sana. Yaani Moris huyu ukimwambia kwamba hata mimi sasa hivi ningekuja hapa ningekwambia bwana kamata yule, anakukamata vizuri sana na kuweka chini alafu uondoke yani.
kwa ni mbwa ambaye unaishi naye au ni mbwa tu ambaye
Ni mbwa mshikaji wangu ambaye kwamba anakaa Salasala. Kwa hiyo mimi huwa nilipofanya movie, kwa hiyo tukapata idea kwamba bwana kwa nini tusifanye movie ya mbwa, kwa sababu wewe King unajaribu kufanya movie tofauti tofauti, kwa sababu nimefanya movie Ulingo idea tofauti, movie ya Agent Bavo idea tofauti, Nyundo idea tofauti. Kwa nini tusifanye movie ya mbwa? Nikasema idea nzuri, tufanye movie ya mbwa. Wao bwana yule mbwa vipi yuko fresh? Mbwa ana mafunzo vizuri. Kwa hiyo tukadili naye. Yeah.
na mtoto mbwa amefanya nini?
Mtoto amefanya mambo makubwa sana ise. Yaani mtoto ana umri wake na kitu ambacho anakifanya humu wewe mwenyewe huwezi kuamini. Yaani ni vitu vikubwa sana kwa sababu sisi tunavyokifanya kwamba tukushangaze wewe ili tukuweke chini, yani tuteke akili yako ili uangalie tunachokifanya. Lazima tufanye vitu kama hivi. Kwa sababu vitu vingi mshanakiri, watu wa Tanzania wamezoea sasa hivi kuna kiri, lakini sisi sasa hivi tunafanya kitu ili mtu kumtoa kule mawazo yake ambayo alikuwa anafikiria zamani. Kwa hiyo tunamweka katika mawazo mapya kwamba Watanzania wanaweza. Umeona? Yaani hichi soko la lile la zamani lile ambalo watu waliolizoea limebadilika. Kwa hiyo tunalibadilisha kivyengine. Yaani kwa hiyo ni Watanzania yani wakichukua kazi za hizi za action wakiangalia wao wenyewe watasema. Na mimi napokea ushauri, hata mtu yote akinipigia simu bwana umekosea kitu fulani, mimi nasikiliza. Kwa sababu mimi ninachokitaka nataka nitengeneze kitu ambacho kitawafurahisha Watanzania na mimi brand yangu iwe kubwa. Yeah.
Sawa, unatuahidi nini kwenda kuiangalia movie ya Moris kutokana na movie nyingi ambazo tumeshaziona za action?
Bwana mimi yani kwanza nasema kwamba atakayeangalia movie ya Moris atafaidi sana. Kwa sababu kwanza movie hii haijasambazwa kwenye CD, ni movie mpya kabisa ambayo nimepeleka Star Times. Itaonyeshwa mwezi wa 12 tarehe 25 saa 2 za usiku katika channel ya Star Swahili. Hii movie ndio itakuwa mara yake ya kwanza kuonyeshwa hapo, na baada ya hapo kuonyeshwa katika TV nitawaletea sasa kwenye mfumo mwingine wa CD za kawaida ambayo ni mwezi wa kwanza sasa mwakani ndio nitaanza kutoa CD zake. Na waahidi kwamba hii movie watahitaji mwendelezo wake, na kweli mwendelezo wake utapatikana kwa sababu namba 2 itakuwa ni zaidi ya hii. Yaani mimi ninachotengeneza, yani ni kwamba ukiangalia Ulingo wa Moto, Ulingo wa Moto namba 2 yake ni zaidi ya Ulingo wa Moto, kwa sababu Ulingo wa Moto sishuti Tanzania tena, nashutia tena nchi nyingine. Yaani nahama Tanzania nashutia nchi nyingine kwa sababu nipate ile content yenyewe ambayo mimi naitafuta, uhalisia ndio ambao mimi nautafuta wa sinema. Hata ukiangalia ujue yes, jamaa kweli kafanya. Yaani mimi nataka useme hivyo, jamaa kweli kafanya, sio useme jamaa kabahatisha.
Safi.
Yeah.
All the best.
Haina noma mzee.
Chochote cha kuambia Tanzania?
Mimi ninachosema kwamba Watanzania nawapenda sana na nashukuru kwa support kwa sababu nimefanya mambo mengi na kwa kweli naona Hatua ambayo napiga nashukuru, lakini naomba wasichoke kuangalia movie zangu, wazifuatilie. Movie yote ambayo inatoka katika akiona tu imeandikwa King Media, basi ajue hiyo kazi. Ikiandikwa tu King Media na Gold Mamba, yani ajue, atoe wasiwasi kabisa hiyo, akae chini apoteze muda wake na karanga na maji achukue, akae pembeni aangalie kazi ambayo nimefanya, yani kiroho safi. Haina noma mzee, nashukuru sana.
Harakati za Bongo. Yo.